Rasimu ya mwisho ya makubaliano ya kusitisha vita huko Gaza yatolewa kwa pande zote mbili. Norway kuyakaribisha mataifa kutafuta suluhu la mataifa mawili katika mzozo wa Israel na Palestina. Na Umoja wa Ulaya watangaza msaada mpya wa kiutu kwa waathirika wa vita nchini Ukraine. Habari kamili. Doha. Wapatanishi wa mzozo wa Israel na Hamas ambao ni Marekani, Qatar na Misri wametoa rasimu ya mwisho ya makubaliano ya kuvimaliza vita huko Gaza leo Jumatatu baada ya mazungumzo marefu yaliyofanyika usiku kwa kuamkia leo ambayo pia yalihudhuriwa na mjumbe wa rais mteule wa Marekani Donald Trump. Hayo yamesemwa na maafisa wa shirika la habari la Reuters. Afisa huyo amesema mazungumzo ya kusitisha mapigano na kuachiliwa kwa mateka yamefanyika mjini Doha, Qatar, yakimhusisha mkuu wa shirika la ujasusi la Israel Mossad David Barnea, mashirika ya kijasusi ya Shin Bet na maafisa kutoka Marekani. Chanzo hicho kimeongeza kuwa saa 24 zijazo zitakuwa muhimu katika kufikiwa kwa makubaliano hayo. Hata hivyo, mataifa hayo yapatanishi yamefanya kazi hiyo kwa zaidi ya mwaka mmoja kwenye mazungumzo ya kumaliza vita huko Gaza bila mafanikio. Oslo. Wizara ya mambo ya nje ya Norway imesema mataifa kadhaa yatapeleka wajumbe wao nchini humo siku ya Jumatano kama sehemu ya muungano wa kimataifa unaolenga kutafuta suluhu ya pande mbili katika mzozo wa Israel na Palestina. Waziri Mkuu wa mamlaka ya Palestina Mohamed Mustafa, mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi la Kipalestina UNRWA Philippe Lazzarini na mjumbe wa Umoja wa Mataifa wa Mashariki ya Kati Tor Wennesland ni miongoni mwa watakaohudhuria mkutano huo. Mkutano huo utakuwa ni watatu wa muungano wa kimataifa wa utekelezaji wa suluhu ya nchi mbili ambao kuundwa kwake kulitangazwa mwezi Septemba kando ya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mjini New York. Hata hivyo, wachambuzi wanasema uwezekano huo bado ni mgumu kufikiwa wakati ambapo Israel yenyewe haiungi mkono hatua hiyo. Brussels. Umoja wa Ulaya umetangaza msaada mpya wa euro milioni 140 kwa Ukraine na euro zingine milioni 8 kutoka Moldova. Msaada huo unalenga kwenda kuwasaidia watu walioathirika na vita vinavyoendelea. Msaada huo ulitangazwa wakati kamishna wa umoja huo Hadja Lahbib anayehusika na usimamizi wa migogoro alipotembelea Ukraine ili kujadili changamoto zinazowakumba binadamu katika vita vya nchi hiyo na Urusi vinavyoendelea. Lahbib amesema msaada huo unalenga kuwasaidia wa Ukraine wapate chakula, makazi, maji safi na umeme. Wakati huo huo, mashambulizi kati ya Ukraine na Urusi yameendelea kuripotiwa hii leo. Urusi imeishutumu Ukraine kwa kufanya mashambulizi ya drone kwenye miundombinu ya bomba kubwa la gesi ambalo husafirisha gesi kutoka Urusi kwenda Ulaya kupitia Uturuki. Mapema leo Ukraine nayo iliripoti kuzidungua droni 78 kati ya 110 zilizorushwa na Urusi usiku wa kuamkia leo. Unaendelea kusikiliza habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Maputo. Msumbiji hii leo Jumatatu imewaapisha wabunge watakaohudumu kwenye bunge jipya huku barabara za mji mkuu Maputo zikiwa bila watu baada ya kiongozi wa upinzani kuitisha maandamano ya kupinga matokeo ya uchaguzi. Vyama viwili vidogo vya upinzani vilisusia hafla hiyo leo vikisema havikubaliani na matokeo ya uchaguzi wa Oktoba. Maduka mengi yaliyofungwa huku waandamanaji wakiweka vizuizi katika baadhi ya maeneo. Rais ajaye Daniel Chapo ametoa wito wa kuwepo utulivu na mshikamano baada ya miezi kadhaa ya machafuko nchini humo. Polisi na wanajeshi walilizingira jengo la bunge na barabara kuu za eneo hilo zilifungwa wakati wa hafla ya kuapishwa wabunge. Rais mteule Daniel Chapo na rais anayemaliza muda wake Filipe Nyusi walikuwepo kama wabunge kutoka chama cha Frelimo ambacho kimeshinda jumla ya viti 171. Walioapishwa pia ni pamoja na wabunge 43 wa chama cha Podemos kulitumikia bunge la kitaifa lenye viti 250. Wakati huo huo, wabunge 28 wa Renamo na wenzao wanane wa MDM walijiweka kando na maandamano yaliyoitishwa na kiongozi wa upinzani Venancio Mondlane. Machafuko nchini Msumbiji yamesababisha hasara kubwa kwa uchumi wa nchi hiyo pamoja na kusimamisha biashara ya mipakani na kuathiri uingiliaji meli kwenye bandari na pia katika sekta za madini na viwanda. Na hatimaye Los Angeles.
Idadi ya watu waliokufa kutokana na moto wa nyika ulioanza tangu Januari 7 huko Los Angeles, Marekani imefikia 24. Mwishoni mwa juma wafanyakazi wa zimamoto walipata ahueni baada ya hali tulivu ya hewa, lakini bado tahadhari ya kusambaa kwa moto huo imeendelea kutolewa. Mamlaka katika eneo hilo zimeonya kuwa moto mpya unaweza kuzuka kutokana na upepo mkali, na huyu ni Anton Morene, mkuu wa idara ya zimamoto mjini Los Angeles.
Thousands and thousands.
Maelfu kwa maelfu ya vitu vinavyowaka, tena mapande makubwa makubwa yanapeperushwa na upepo, na hii inaweza kusambaza moto zaidi.
And that smoke column.
Moto huo umeteketeza makazi ya watu na kuharibu kabisa mji wa Los Angeles uliopo katika jimbo la California na kuacha maelfu bila makazi. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Katika safu ya uchambuzi jioni hii, msikilizaji, utasikia taarifa kutoka Msumbiji ambapo wabunge wapya wameapishwa hii leo, wakati maeneo mengi ya mji mkuu wa nchi hiyo Maputo yakisalia kuwa tulivu. Mwanaharakati wa Tanzania Maria Sarungi azungumzia sakata la kutekwa kwake akiwa Nairobi, Kenya, na pia tutaangazia mazungumzo ya usitishaji vita Gaza na kuachiliwa mateka yanayoendelea huku kukiwa na matumaini makubwa ya kufikiwa mwafaka. Kwa haya na mengine mengi, tafadhali salia nami. Moja kwa moja tuanze uchambuzi jioni hii na taarifa kutoka Msumbiji ambapo bunge jipya la nchi hiyo limezinduliwa leo Jumatatu sambamba na hafla ya kuwaapisha wabunge wapya. Bunge hilo limefunguliwa huku maeneo mengi ya mji mkuu Maputo yakionekana kuwa tulivu licha ya wito wa maandamano ya kupinga matokeo ya uchaguzi uliotolewa na kiongozi wa upinzani Venancio Mondlane. Ripoti kamili inasoma studioni na Angela Mdungu.
Wakati wa kuapishwa kwa bunge jipya la Msumbiji mapema leo, vyama vidogo viwili vya upinzani vilisusia hafla ya ufunguzi wa bunge hilo. Vimechukua hatua hiyo kwa madai kuwa havikukubali matokeo ya uchaguzi uliofanyika mwezi Oktoba. Kiongozi wa upinzani Venancio Mondlane, ambaye ni maarufu miongoni mwa vijana, anadai kuwa matokeo ya uchaguzi yaligubikwa na udanganyifu na kukipa ushindi chama cha Frelimo ambacho kimekuwa madarakani kwa miaka 50. Mwishoni mwa juma, Mondlane aliwataka wafuasi wake kuonesha kwa vitendo kuwa wanayakataa matokeo rasmi ya uchaguzi kuanzia Jumatatu hadi Jumatano, wakati rais mteule atakapoapishwa kama rais wa Msumbiji. Katika shughuli ya kuapishwa kwa bunge, jeshi lilizunguka jengo la bunge na polisi walifunga barabara kuu kadhaa zinazoingia katika eneo hilo. Shirika la habari la AFP limeripoti kuwa katikati mwa mji ambako huwa na shughuli nyingi Jumatatu palionekana patupu na maduka mengi yalifungwa, lakini kwenye baadhi ya maeneo waandamanaji waliweka vizuizi. Chapo na rais anayemaliza muda wake Filipe Nyusi walihudhuria hafla hiyo wakati wabunge wa chama chao cha Frelimo kilichoshinda viti 171, chama cha Podemos kilichopata viti 43 walipoapishwa. Wabunge 28 wa chama cha Renamo na wengine wanane wa MDM walisusia shughuli hiyo. Mondlane kupitia ukurasa wake wa Facebook alisema Jumamosi kuwa kama bunge hilo lingeapishwa, kitendo hicho kingekuwa usaliti wa matakwa ya wananchi. Kulingana na matokeo rasmi, rais mteule Daniel Chapo alipata asilimia 65 ya kura, wakati Mondlane alipata asilimia 24 pekee. Hata hivyo, Mondlane anadai kwamba alishinda uchaguzi huo kwa asilimia 53 na kwamba taasisi za uchaguzi za Msumbiji ziliyachakachua matokeo hayo. Alirejea nyumbani Alhamisi akitokea mafichoni baada ya mwanasheria wake kuuawa kwa kupigwa risasi. Baada ya kuwasili Msumbiji, maelfu ya wafuasi wake walikusanyika kumpokea, hali iliyoibua mapigano kati yao na wanausalama. Hadi sasa ghasia zilizotokana na uchaguzi wa Oktoba 9 zimeshasababisha karibu vifo vya watu 300 wakiwemo polisi, kulingana na shirika la ndani la haki za binadamu. Jeshi la polisi nchini humo linalaumiwa kwa kutumia nguvu kubwa, ikiwemo matumizi ya risasi dhidi ya waandamanaji.
Shukrani sana Angela Mdungu kwa taarifa hiyo kuhusu hali ya kisiasa nchini Msumbiji.
Wapatanishi wamewapatia hivi leo wawakilishi wa Israel na Hamas rasimu ya mwisho ya makubaliano ya kusitisha vita katika ukanda wa Gaza na kuachiliwa kwa mateka baada ya kupatikana mafanikio makubwa kwenye mazungumzo hayo. Zaidi anasimulia Bakari Ubena.
Kulingana na taarifa kutoka kwa afisa anayefuatilia kwa karibu mazungumzo hayo, Israel na Hamas wamepokea rasimu hiyo leo Jumatatu na watatakiwa kutoa uamuzi wao ikiwa wameafiki au la. Mazungumzo hayo yalihudhuriwa pia na wajumbe wa rais wa Marekani anayeondoka madarakani Joe Biden na wengine kutoka kwa rais mteule Donald Trump. Hamas imeliambia shirika la habari la Reuters kwamba mazungumzo kuhusu baadhi ya masuala muhimu ya mpango huo wa kusitisha mapigano huko Gaza yamepiga hatua na kwamba sasa inajitahidi kuhitimisha haraka masuala mengine yaliyosalia. Kumeshuhudiwa migawanyiko upande wa Israel kufuatia makubaliano hayo, huku baadhi ya wanasiasa wakidhihirisha kuyapinga makubaliano yenyewe. Waziri wa fedha kutoka chama cha siasa kali za mrengo wa kulia Bezalel Smotrich ameapa kuupinga mpango wowote wa kumaliza vita vya Gaza, akisema kuwa itakuwa janga kwa usalama wa Israel na kusisitiza kuwa huu ni wakati muwafaka kwa Israel kuendeleza juhudi zake za kuitokomeza kabisa Hamas. Hata hivyo, maafisa wakuu wa serikali ya Tel Aviv wanasema kumekuwepo maendeleo chanya katika upatikanaji wa makubaliano ya kusitisha vita katika ukanda wa Gaza. Akizungumza mjini Jerusalem leo, waziri wa mambo ya nje wa Israel Gideon Saar amesema nchi yake inafanya kazi kwa bidii ili kufikia makubaliano ambayo yatawezesha pia kuachiliwa kwa mateka. Kwa upande mwingine, kiongozi wa upinzani wa Israel Yair Lapid amesema anamuhakikishia waziri mkuu Benjamin Netanyahu usalama wa kisiasa ikiwa atafikia makubaliano. Mapema Januari, mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja yanayosimamiwa na Qatar, Misri na Marekani yameanza tena mjini Doha ili kujaribu kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano ambayo pia yatawezesha kuachiliwa kwa makumi ya mateka wa Israel ambao bado wanashikiliwa huko Gaza, huku wafungwa wa Kipalestina wakiachiliwa pia huru. Hayo yakiarifiwa, Norway itakuwa mwenyeji wa mazungumzo yatakayohudhuriwa na makumi ya nchi ili kujadili suluhisho la mataifa mawili ya Israel na Palestina. Waziri Mkuu wa mamlaka ya Palestina Mohamed Mustafa, mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA Philippe Lazzarini na mjumbe wa Umoja wa Mataifa huko Mashariki ya Kati Tor Wennesland ni miongoni mwa wale watakaohudhuria. Licha ya yote hayo, mapigano yameendelea kuripotiwa huko Gaza ambapo leo hii watu 7 wameuawa na wengine kadhaa wamejeruhiwa kufuatia shambulio la droni la Israel katika kitongoji cha Al-Daraj.
DW tunavuma kwa kishindo.